Ninaomba utege masikio yako unisikilize kwa umakini sana, na kushauri unisikilize kana kwamba haujawahi kunisikiliza tena hapo nyuma. Mwambie mwenzako, Mungu ni Mungu wa mipango, na mipango yake haiwezi kuzuiliwa na binadamu. Kuna mambo ambayo Mungu akiamua yamekwisha. There are matters when God decides are done. Kuna mambo Mungu akiamua yameisha. Mungu ana mpango na wewe kabla hujazaliwa, na mpango aliyokuwekea hauwezi kubadilishwa na mwanadamu, na yeyote anayepambana na mpango wa Mungu juu yako atavunjika viuno. God is God of plan, and all that he created is planful. God is God of objectives, and all that he makes, he makes objectively. Mungu ni Mungu wa malengo. Ukikaona katoto kamezaliwa leo, kataishaje ilishaisha. Ukimwona mtoto amezaliwa leo, sio shule yake inayoamua atakuwa wa namna gani baadaye. Ukimwona mtoto amezaliwa leo, sio viwango vya utajiri wa baba yake na mama yake vinavyoamua ataishije. Ukimwona mtoto amezaliwa leo, sio university aliyokwenda inayoamua atakuwa nani baadaye. Ukimwona mtoto amezaliwa, si kwamba ametoka ndani ya tumbo la mama yake. Tumbo la mama yake ni incubator. Mtu aseme incubator. Incubator ni kile chombo ambacho mtoto anapozaliwa njiti anawekwa ndani ya incubator ili akue kufikia umri wa kuweza kuhendo hewa ya nje. Hawi mtoto kwa sababu ametoka nje ya incubator, ni mtoto tangu akiwa ndani ya incubator. Wewe maisha yako yalishaamuliwa tayari, utakuwa nani. Ile shule unayosoma na yenyewe imeamuliwa ili ikuwezeshe kuwa yule aliyeamuliwa kuwa. Wale watu unaokutana nao wabaya na wazuri, na wenyewe wameamuliwa na Mungu akuletee ubaya ili kukujengea tabia ya kuwa yule unayetakiwa kuwa. Wale watu wema unaokutana nao na wenyewe wameamuliwa na Mungu wakujengee tabia itakayokusaidia kule uendako. Ndiyo maana mnaweza kusoma shule watu wote, mwalimu mmoja, assignment zinafanana, mwingine anakuwa wa kwanza, mwingine anakuwa wa pili. Lakini hata aliyekuwa wa kwanza darasani au mwenye GPA nzuri hana maisha. Unamkuta mtu ana GPA 2 point something, ana magari, ana nyumba, ana biashara. Mwenye GPA kali hana chochote, ana bajaji tu. Ni kwa sababu hayo yote bidii kichwani inawekwa na Mungu. Usijione wewe eti ukufanikiwa kusoma ukajiona ni loser, hamna. Usijione wewe eti kwa hali ulionayo kwamba wewe hutafika ulipopangiwa. Ulipangiwa na Mungu kufika mahali, na Mungu ameandaa matukio na watu mbalimbali watakaokuchokoza ili kukupeleka mahali unapotakiwa kufika. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumainia. Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
If you're hearing these words, it's not a coincidence. Something powerful is moving in
nalo ndilo nitakalolitafuta usiku wa leo, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni pake, ili mradi yeye atanisetiri bandani mwake siku ya mabaya. Watenda mabaya walipokaribia wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa, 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 wakaanguka.
Unajua, kuna mtu akawa anauliza hili ni kanisa au hii ni nini? Mimi nikamwambia unavochanganyikiwa hata sisi tunachanganyikiwa hivyo hivyo, kwa sababu hili ni kundi la majasusi ya mbinguni yaliyotoka mbinguni kwa makusudi tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya, sema kwa bahati mbaya, yakajikuta yamekusanyika mahala pamoja, yametengeneza timu nyingine ya wapiga gitaa, ila ni majasusi hao hao. Nyingine ya wapiga drum ni majasusi hao hao. Nyingine ya kikosi bendera ni majasusi hao hao. Nyingine ya waimbaji wana wa Asafu ni majasusi hayo hayo. Nyingine ya mashepadi ni majasusi hayo hayo. Nyingine kikosi cha maaskofu, lakini ni majasusi hayo hayo. Yakaunda timu moja, yana agenda na yamepewa nguvu ya kuanza agenda zake na nguvu ya kumaliza agenda zake. Hayafi leo wala kesho wala mwaka ujao wala wiki ijayo, maana tumepewa uwezo wa kuanza na kumaliza. Yando koposa kaparabati. Nikamwambia ndiyo, kama unavyochanganyikiwa wewe na mimi nachanganyikiwa vile vile, ila najua ni majasusi ya mbinguni. Kaa kidogo mwanangu. Randa kapase kelelele. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe, haijalishi unatokea familia gani, uwezo wa wazazi wako, shule uliosoma, una nyumba huna nyumba, una kodi ya nyumba au huna kodi, umetoka nyumbani bili ya umeme iko zero au hapana, wewe ni mpango kamili wa Mungu.
Believe it or not, I will draw the person you will marry.
One of my clients asked for a refund. She thought the man I sketched looked like her.
Na utafanikiwa na mwisho wako utakuwa tofauti na uliowafikiri wanaweza. Bwana asipoulinda mji, na